Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi tahirin. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, walaqad karramna bani Adam. Kwanza ndugu zangu viongozi wa serikali, OCD na nyote mliopo hapa, mwenyekiti wangu wa Medwell, mzee wangu na baba yangu kiongozi wa taasisi yetu ya WIPAS, pamoja na mashehe akiwemo Sheikh Muhammad Abdi na uongozi mzima wa msikiti huu na chuo cha dini hiki na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Napenda nizungumze mambo matano kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, napenda nizungumzie kwamba katika maandiko ya Kiislamu imeandikwa kwamba ibada bora zaidi ni kumsaidia mwanadamu, ni kumtumikia mwanadamu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, napenda nizungumzie thamani ya mwanadamu ndani ya Qur'ani takatifu, lakini na ndani ya vitabu vyote vinavyotoka mbinguni. Thamani ya mwanadamu katika vitabu hivyo. Na nukta ya tatu, napenda nigusie kwamba amani ina vigezo vyake. Amani ina mambo yanayotengeneza kukawa na amani. Moja ni hili tukio ambalo linafanyika leo. Tukio hili ni moja ya kuenzi amani, ya kuikita amani. Lakini jambo la jingine ambalo napenda nigusie, tukio hili ni tukio la kutengeneza upendo, ni tukio la kutengeneza mahusiano mema kati ya jamii ya Kigogo pamoja na tofauti ya dini zao, rangi zao na mitazamo yao. Lakini mwisho ni shukurani ambazo nitapenda kuzielekeza kwanza kwa taasisi yangu ya WIPAS, lakini pili na taasisi yetu ya Midwell, lakini pasi na kumsahau Mzee Haji Sahib ambaye siku zote namwambia wewe ni kiongozi wa mashehe. Lakini vile vile mwisho nitaelekeza shukurani zangu kuanzia ngazi ya chini ya serikali yetu ya mtaa mpaka ngazi ya kata, mpaka ngazi ya wilaya, mpaka ngazi ya mkoa na kufika taifa. Katika maandiko tunasoma maneno ya Mtume Muhammad, afdalul a'mali khidmatul bashar. Maneno makubwa sana haya. Ibada bora zaidi ni kumtumikia mwanadamu. Jambo lolote ambalo utalifanya likawa limemtumikia mtu, umefanya ibada kubwa. Kwa hivyo, kumbe ibada kubwa sio kusali sana, ibada kubwa sio kusoma Qur'ani sana, ibada kubwa sio kusoma Injili sana, sio kusoma Taurati sana. Ibada kubwa ni kuhakikisha umemtumikia mwanadamu. Kwa hivyo yoyote anayejikita kwenye kumtumikia mwanadamu amejikita kwenye ibada kubwa mno. Huwa kuna kisa napenda nikitaje hapa haraka haraka. Yuko mwana wa chuoni mkubwa Kiongozi wa dini mkubwa akiitwa Ayatullah al-Ansari au Sheikh Ansari. Mwanawachuoni huyu aliwauliza wanafunzi wake darasani, akawaambia kama mtu ana uhakika Azrail, malaika anayetoa roho za watu, atakuja kuchukua roho yako baada ya dakika 5, utafanya jambo gani? Mzee Haji, jawabu lilikuwa tofauti kwa kweli. Wengine walisema mimi nitahakikisha nasoma Qur'ani, malaika wa mauti ananitoa roho huku nasoma Qur'ani. Taban ni jambo zuri, roho inatolewa unasoma Qur'ani, ni jambo la kupendeza. Mwanafunzi mwingine akasema mimi wakati nikijua hivyo nitaanza kusali, nitaanza kuswali, malaika wa mauti aje anipate niko katika sijida, nasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ananitoa roho. Tabaan ni kifo kizuri. Mwingine akasema mimi nitaandaa tasbihi moja kubwa sana, nitakuwa kazi yangu ni kusema Allahu akbar subhanallah, nije nitolewe roho huku namtaja Mungu. Na bila shaka swali hili tukilitupa hapa pia jawabu lake litakuwa tofauti. Malaika wa mauti unajua baada ya dakika 5 atakuja kutoa roho yako, unafanya kitu gani? Sasa angalia jawabu la mwanachuoni huyu, Allahu akbar. Akasema mimi nikijua kwamba dakika 5 zijazo malaika wa mauti atakuja kutoa roho yangu, nitatafuta mtu mwenye changamoto, nitatue changamoto aliyokuwa nayo. Mswaleni Mtume Muhammad. Angalia jawabu hili. Mimi nitajitahidi nimtafute mtu mwenye changamoto, mtu mwenye tatizo, nihakikishe natatua tatizo lake. Malaika wa mauti aje aitoe roho yangu, nimemtumikia mwanadamu. Kwa hivyo kwa kweli mimi niseme kwamba jambo hili ni jambo kubwa, sio jambo jepesi. Lakini nataka niwaelezee tu, angalia umuhimu wa kumtumikia mwanadamu kulingana na maandiko ya Kiislamu. Kama sisi hapa Kigogo tutakuwa hatuna daktari na watu wa Kigogo wanakufa na sisi tumenyamaza kimya, sote wakazi wa Kigogo tukifa tunakwenda motoni, hata kama tunaswali, hata kama tunafunga, hata kama tunahiji, kuonyesha umuhimu wa kumtumikia mwanadamu. Lakini jambo jingine, viongozi pamoja na nyote mlioko kwa ajili ya matibabu, thamani ya huyu mwanadamu, Qur'ani inatuelekeza kwamba yoyote ambaye atamuua mtu mmoja, kama unakwenda kumuua mtu mmoja kusudi, Mungu anasema fakaannama qatala nnasa jamia, ni sawa sawa na kuwaua wanadamu wote. Yani uone thamani ya mwanadamu. Lakini Mungu anasema waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, yoyote mwenye kutafuta mbinu akahakikisha mwanadamu mmoja anaishi, hakumbwi ni tatizo, anaondokana na changamoto za magonjwa, akaweza kuishi salama salmini, fakaannama ahya nnasa jamia, mtu huyo ni kama mtu aliyefanya watu wote waishi. Kwa hivyo niseme leo kwamba taasisi yetu ya Midwell, taasisi yetu ya Wipers na msikiti wetu wa Kigogo ambao ni msikiti wa watu wote wa Kigogo, kwa kweli kitendo hiki kinachofanyika ni kitendo cha kuhakikisha moja ya changamoto walizokuwa nazo wanadamu zinatatuka. Kwa hivyo ni jambo kubwa, si jambo jepesi. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa OCD, wao ni wadau wa amani, na huu utulivu mnauona ni kwa sababu ya zunguka yao, hawalali kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo amani yetu ya Kigogo na Dar es Salaam iko mikononi mwao.
Lakini kama alivyogusia kwamba hivi kama watakuwa na changamoto za macho, kama macho yao yatakuwa hayaoni vizuri, ndugu zangu, hii amani tunaweza kuipata kwenye kata yetu ya Kigogo? Kwa hivyo kumbe macho mawili ni moja ya kigezo muhimu katika kuamirisha na kuiweka amani yetu ya Kigogo na wilaya yetu na mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo Tanzania imejulikana ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha upendo. Lakini ndugu zangu, amani hiyo, moja ya vitu vilivyoileta hiyo amani ni tendo la macho kuwa mazima. Kwa hivyo kwa kweli ni tendo kubwa ambalo linafanyika, na bila amani tusingekuwa leo tunajifaharisha na hivi tulivyokuwa. Na kwa sababu ya Watanzania ni wapenda amani, angalia hata Mungu mwenyewe anatupendelea. Kila balaa linavyotokea duniani, Tanzania kidogo Mungu analiweka daraja ya chini. Kwa nini? Kwa sababu tume umoja, mshikamano, upendo, hatujui kubaguana kwa dini zetu wala kwa rangi zetu. Lakini jambo la mwisho na muhimu, na hili ni muhimu sana, nyumba za ibada, misikiti, makanisa, masinagogi, asili ya nyumba hizi ni nyumba za kumtumikia mwanadamu. Na ibada tunazozifanya siku za Ijumaa na siku ya Jumapili ni huduma ambayo inafanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo kitendo hiki kinachofanyika leo, ambacho msikiti wenu wa Kigogo, msikiti wenu uliopo kata ya Kigogo, ambao ni msikiti wa watu wote, kitu unachokifanya leo, unafanya jambo ambalo litatengeneza mahusiano mema na nyumba za ibada. Msikiti hautoogopwa tena. Kwa tendo hili, kanisa halitoogopwa tena, sinagogi halitoogopwa tena. Kumbe msikiti sio kuswali tu, na hata macho pia yanatengenezwa msikitini. Mswalieni Mtume. Kwa hivyo ndugu zangu, kitu kinachofanyika leo ni moja ya jambo ambalo litaleta mahusiano mazuri kati ya jamii ya watu wa Kigogo. Lakini mwisho, kama nilivyosema, napenda nitoe shukurani zangu za dhati tena kutoka ndani ya roho yangu kwa mzee wangu na baba yangu mzee Haji Sahib, ambaye tuko naye miaka mingi tukifanya naye shughuli hizi za kuwatumikia watu, lakini akiwa yeye ndiyo mdau mkubwa kwa kweli. Mimi nipende kumshukuru kwa dhati na nimwambie mzee Haji kama mzee wetu na baba yetu na msimamizi wetu kwamba Kigogo mzee Haji inakuhitajia, serikali ya Kigogo iko na wewe na inazihitajia huduma zako. Lakini napenda kuishukuru vile vile kwa dhati taasisi yetu ya Medwell kwa kushirikiana na mwenyekiti wake. Lakini mimi simjui Dr. Bashiru nafasi yake ni ipi huko Medwell, lakini kwa kweli ni zaidi ya rafiki yangu. Na mimi nasema wakati mwingine nasema nilikuwa nikizungumza naye na nikimaliza naambia watu inaonekana huyu Dr. Bashiru huyu sio koja, huyu ni Mswahili mwenzetu. Dr. nakushukuru sana kwa kweli. Lakini vile vile napenda kuishukuru serikali zetu za mtaa zote tatu na hususan kiongozi wangu pale. Tumekuwa kwa kweli tukishirikiana kwa pamoja sana. Nakushukuru sana. Naishukuru serikali yangu kwa kweli ya Kigogo kwa ushirikiano wake wa dhati na msikiti huu wa Kigogo. Kiasi wao wanaamini kwamba msikiti wa Kigogo ni msikiti wao. Na napenda vile vile kutoa shukurani zangu kwa Mheshimiwa OCD. Amekuwa ni mtu wetu wa karibu mno, pamoja na kwamba ni mgeni, na nilimwambia yeye awe namba moja kuanza kucheki macho yake kama yako salama au vipi. Kwa Kwa hivyo nipende kuwashukuru, lakini mwakilishi wa mganga mkuu vile vile nakushukuru sana kwa uwepo wako. Naamini kwamba salamu zetu zitafika mahala husika. Lakini kwa kuwa viongozi wa serikali mpo, naomba vile vile mbebe salamu zetu rasmi kutoka msikiti wa Kigogo kuzipeleka kwa Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayoifanya. Naomba viongozi mzibebe salamu zetu, mwambie Mheshimiwa Rais ya kwamba msikiti wa Kigogo na ndugu zake Mashia Waislamu wako na yeye. Na mwisho napenda tu kuwakumbushia kwamba mnaweza kujiuliza kwa nini tukio hili limefanyika hapa msikitini na leo. Sisi Waislamu na madhehebu ya Shia, katika maandiko tunasoma kwamba mtume wetu Muhammad, kiongozi wetu, amefariki katika mwezi huu tuliokuwa nao. Kwa hivyo hii ni moja katika kumwenzi mtume na kumkumbuka mtume katika kifo chake hicho, mtume ambaye moja ya siasa yake kubwa na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwajali wanadamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zoezi hili aweze kulipitisha salama salimini. Namuomba Mwenyezi Mungu katika muda huu na saa hii viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa Medwell na Wipers na mzee wetu, Mungu awape afya katika afya zake, lakini Mwenyezi Mungu awaangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani, utulivu, mshikamano, umoja wa dini zetu zote, Waislamu na Wakristo na wale wasiokuwa na dini. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuuboresha katika jamii yetu ya Watanzania. Yoyote ambaye anayekusudia Tanzania kwa shari na ubaya, shari hiyo isifike Tanzania, imrudie yeye mwenyewe. Namuomba vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala balaa hili la corona ambalo tupo katika harakati za kupambana nalo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliepushe na aliweke mbali na mikoa yetu na mitaa yetu na sehemu zetu. Lakini vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, ampelekee malaika ambao watamsimamia katika utendaji wake, yeye pamoja na mawaziri wote wanaomsaidia na viongozi wote wanaosaidia taifa hili ili kulipeleka vizuri kama linavyokwenda. Asanteni sana na Mungu awabariki.